Akatuvunjia wachezaji kama nakumbuka kina Boka, wachezaji karibia watano wakaumia. Na leo tumetengeneza majeruhi mwingine, Nickson Kibabage katika hii mechi. Kwa Singida mimi naamini Singida ni tawi la Simba. Singida ni chawa, Singida ni tawi la Simba.
Tawi la?
Singida ni chawa wa Simba. Alikuja kwa sababu Godi Yanga.
Ehe. Tumalize tamthilia.
Alikuja kwa sababu moja. Alikuja kutaka kumsimamisha bingwa ligi kuu Tanzania bara. Chawa huyo tumeweza kumdhibiti. Sasa tumemdhibiti chawa, tunamtaji mwenye chawa. Yaani unajua unapokuwa katika mawindo, ukiwa na bunduki mbili, risasi mbili, kama umepanga kumlenga swala, hakikisha unamlenga swala. Tafsiri yangu ni nini? Ukimwona tembo achana naye kwa sababu nia yako kumlenga. Tunahitaji aliyemtuma Singida. Ndio maana tumempiga bombi, tunamhitaji swala. Huyo swala atafika tarehe 8.
Tumuelewe nani mwalimu? Upande wa huku wanasema tawi lenu, nyinyi tena mnasema tawi lenu, familia. Nani tumuelewe sasa?
Sasa wanatakiwa uelewe, Yusuf Kagoma alipewa bure Sandakalawe na Singida Black Star. Unanielewa? Nenda kasome structure, bodi ya wakurugenzi. Kasome bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star. Katika wajumbe 14, wajumbe 10 wote wanatoka kwa Makolo. Ndiyo, mpaka mtoto wa, yani kaka yake mdogo wake wa kike mpendwa yupo katika bodi ya wakurugenzi.
Mdogo wake na GSM yupo pia.
Narudia tena. Tangu lini Salah ametaja timu yake?
Nani?
Huyo mdogo wake ametaja timu yake? Sikiliza, sikiliza, no. Ni tofauti. Mtu anatakiwa ataje yeye kitu anacho. Huyu anamiliki timu yake Quincy au sasa, na anaenda na adhamini hao watu. Yupo katika bodi ya wakurugenzi tena namba 12. Katika wajumbe 14, 10 wote wanatoka kule. Ndio maana nikasema tumemvunja chawa, tunamhitaji mwenye chawa wake. Ndio maana nikwambia tuko polini. Hizi risasi hatuendi kumpiga tembo, tunahitaji kumpiga swala. Kwa maana yake huyo tembo chama za naye tunamhitaji swala. Huyo swala atakuja katika mfumo. Lakini cha muhimu, na hii tunarudia tena, cha muhimu cha ukubwa zaidi, tupo katika kileleni. Lakini kileleni tumetoa top scorer Clement Mzize. Mara ya kwanza mzawa katika nchi hii anaenda kutengeneza heshima mbele ya mabouncer. Ana kipengele, ana gole bouncer, si ndio kina Teba?
Mbele ya mabamsa.
Ana goli la penalty, ana goli offside, ana goli 10 katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mzao wa nchi hii, ni nembo ya nchi hii. Lakini tumetengeneza jitu lingine limeshindikana, Prince Dube mwana mfalme. Ana goli 9, assist 7. Ndio mchezaji pekee aliyobeba nembo ya NBC msimu huu katika vilabu 16. Katika vilabu 16, kila kilabu ina wachezaji 30. 16 mara 30 maana yake 480. Wachezaji 480, mchezaji mwenye thamani kubwa ligi kuu Tanzania bara Prince Dube, mwenye mchango wa goli 16. Kama kuna mwingine amemzidi Dube haje juu. Kwa maana yake leo unapoona NBC, nembo ya NBC ni Prince Dube. Lakini na yeye lazima tumjibu. Kuna chawa mmoja alisema Dube anakosa magoli. Na inawezekana uwezo wake wa maarifa ni mchache zaidi. Na kama mchache lazima asaidiwe. Nilikuwa naongea na Masanza hapa. Lakini hoja duniani, ili uonekane mchezaji hatari kama steka, hakikisha unaingia ndani ya 18 ya mpinzani. Unanielewa? Bodi ya ligi walitoa jana, na hisi jana leo, magoli yalifungwa ndani ya 18. Yanga amefunga bao 40 ndani ya 18. Simba almost amefunga kama bao 38, 36 ndani ya 18. Kwa maana yake kuna 18 ndio sehemu ambayo duniani asilimia 98 ndio inatengeneza magoli. Ukimwona steka ana uwezo wa kuingia ndani ya 18, maana yake ni steka hatari. Sasa yule steka Dube wakampima wakasema ameingia golini mara 53, si ndio? Alafu akafunga goli 15 ndani ya msimu huu. Unanielewa? Sasa kitaalamu kuna kitu kinaitwa goal conversion. Inawezekana wewe Kapelo hujui. Goal conversion tafsiri yake ni nini? Goal conversion maana yake ni striker au mchezaji anaingia golini, anapopiga mashuti, yale mashuti yametengeneza magoli. Kama Dube aliingia mara 53 akafunga bao 15 mashindano yote, maana yake ana wastani asilimia 29.6. Tumwangalie Haaland Uingereza, Ameingia mara ngapi na magoli mangapi? Au kamwangalie Salah au kamwangalie Mbappe. Duniani steka ambaye pekee hatari kuliko steka wote ni Prince Dube. Kama kuna kitu ndio, so mimi hizi namba takwimu sio zangu mimi.
Mwalimu umekimbia mbali. Wakati huo tukimzungumzia Dube msimu uliopita na misimu yote iliyopita ambaye alikuwa hajaanza kuitumikia klabu ya Young Africa, alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambaye ana kasi lakini hachelewi kufikia kikwazo. Sasa hivi tunaona amefikisha idadi kubwa, singine amevunja takwimu yake mwenyewe. Unaniambiaje ameweka takwimu bora zaidi kuliko striker yoyote yule duniani?
Sasa hapa tunazungumza ni current sasa hivi. Hatuzungumzi past. Tunazungumza msimu huu. Chukua masteka wote duniani, yote namwamini wewe. Na kama hii ni hoja ambayo tunahitaji watu ambao wameenda shule tukae tufanye debate.
Kigezo kipi umetumia?
Nimesema hivi, duniani kuna vitu viwili striker anapimwa. Kunaitwa goal conversion, alafu kuna goal contribution. Vitu vitofauti. Goal contribution ni mchango wa magoli, yani kufunga na kuassist. Alafu na goal conversion, unapoingia golini kama mara 53 ukafunga bao 15, chukua mara 50, chukua 15 gawanya mara 53 mara 100. Inaitwa goal conversion. Hiyo unafundishwa makocha ambao wanafundisha washambuliaji. Ndugu zangu akina Huruma hawajui, maskini ya Mungu. Sisi ambao wataalamu tupo ndo kazi yetu. Hiyo onekana Haaland ni bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake za Haaland. Mo Salah onekana bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake. Unanielewa?
Amchelewagi kulia na Dube.
Sasa mimi nasema chelewa Dube. Dube nimekuambia ndio mchezaji pekee katika wachezaji 480 ana goli mpaka sasa hivi ana mchango wa goli usiopungua 16, si ndio? Nitafute mchezaji gani mwenye mchango mkubwa zaidi ya Dube? Hiyo onekana Dube sio bora. Ligi ya NBC peke yake.
Michuano yote.
Nimezungumza NBC kafunga bao 9 si 7. Goli 16, mchango wa goli 16. Anemfuata Feitoto na mchango wa goli 13 si 13 si 14, si ndio? Nitajie mchezaji mwingine gani ambaye mwenye mchango zaidi ya Dube? Hiyo onekani Dube sio bora. Kwa wote 480 baba wao nembo yao ni Prince Dube. Yaani leo ligi inaisha MVP, mwenye mchango mkubwa ni Dube. Hiyo sio hoja zangu mimi, ni takwimu. Kama unabishana takwimu, bishana nini na takwimu? Hiyo ni kana Dube sio bora.
Kwa hiyo Dube unamuinua ndo mchezaji wako bora unayemtazama msimu huu.
So mimi. Yaani akina Ateba, wakina Mukwala wanatakiwa wajifunze kwa Dube kwa sababu wote ni masteka.
Takwimu zina
Dube hana kipengele cha penalty wala goal offside. Katika mchango wa bao zake 16 ana penalty wala offside. Kwani penalty Yanga hapati? Dube angefunga zile penalty zote angekuwa na magoli mangapi? Lakini kwa sababu anasema mimi nataka kutengeneza heshima ligi kuu NBC kama steka. Yaani steka usiwe na kipengele. Ndio Dube. Kwa maana yake Ateba anatakiwa na kina Mukwala, nembo yao ni Prince Dube. Sasa wewe kama kuna mchezaji mwingine dadangu niambie kai. Kuna mwingine ambaye ni zaidi ya Dube?
hakuna.
Ya hatari Smile kila.
Sawa, na maandalizi mema ya harusi ndugu yangu.
Mwalimu Yanga huyo.
Si unaona? Lazima 19 hujalikwa? Hujalikwa.
Tutakutana kama tumealikwa.
Sisi tumealikwa sababu kitu moja.
Umekula suti, umekula suti.
Sisi
Oya, kuna kitu moja akafanya huyu.
Oya, Jimmy Manzaka.
Kuna kitu moja akafanya huyu.
Jimmy Manzaka.
Oya, sikilizeni.
Malumba lumba.
Kuna sherehe alifanya huyu jamaa. Nikamwona anachekesha.
Jimmy Manzaka.
Awape ladha kidogo.
Wafanye
Jimmy mtetemeshe mwalimu kidogo.
tena. Fanya tena mwalimu, fanya. Kama ile kwenye harusi.
Burudani bwana.
Hiyo ni ladha.
Fanya tena baba.
Jimmy Manzaka.
Video sana baba.